Ndugu mtazamaji wangu unayetizama, hii ni Njia Media. Tunakukaribisha kusikiliza ujumbe mfupi, ujumbe mzuri utakaoweza kukujenga na kukuimarisha katika eneo lako. Uwe pamoja nasi, usiache kusubscribe channel yetu ya Njia Media Online TV. Leo nimesikia nizungumze nanyi kwa ujumbe mdogo sana kwa habari ya kanisa. Kanisa ni nini na kwa nini tuwe na kanisa na kwa nini tuwe na dini na madhehebu? Tunapozungumzia dini au dhehebu ni mpango wa mwanadamu kumtafuta nani? Kumtafuta Mungu. Lakini tunapozungumzia kanisa, kanisa ni Mungu mwenyewe kumhitaji nani? Mwanadamu. Mpango wa mwanadamu kumtafuta Mungu, zipo taratibu na kanuni ambazo mwanadamu amejiwekea kuona kwamba ni taratibu nzuri au ni kanuni nzuri za kuzifuata ili kumfikia Mungu. Lakini Mungu kwenye neno lake anasema kabla ya misingi ya ulimwengu nalikujua, nalikutambua. Kwa hiyo Mungu anatujua kuliko sisi tunavyoweza kumtafuta yeye. Lakini kwa nini makanisa mengi ya leo yanakosa kumuona Mungu? Ni kwa sababu yamekaa kwenye mfumo wa dini na utaratibu wa kidini wa kumtafuta Mungu. Mimi naweza nikakuhakikishia kwamba unaweza ukamtafuta Mungu asubuhi, mchana, jioni, mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa 100 na usimuone. Lakini Mungu anatujua kuliko sisi tunavyojitambua. Sasa zipo vurugu nyingi na sarakasi nyingi sana ndani ya makanisa. Kuna vurugu za kila namna, kila mtu na kamtindo kake anakoona kwamba yuko sawa au yuko sahihi katika kufanya kile anachoamini yeye, akizani kwamba anampendeza Mungu au akizani kwamba anamtafuta Mungu. Lakini Mungu anatujua na anasema katika neno lake kwamba walio wangu na wajua. Kuna ndugu mmoja akaniambia, mimi nitashangaa vitu vitatu nikifika mbinguni. Cha kwanza, nitashangaa nikifika mbinguni kuona kwamba wale niliokuwa naona ni walevi, ni wachafu, ni waharibifu, lakini ninawakuta wako na Mungu mbinguni. Hilo litanishangaza sana. Lakini kitu cha pili kitakachonishangaza sana, nitashangaa sana pale ambapo nitakuta wale ambao niliwaona muda wote wako kanisani nikiamini kwamba hawa ni wachungaji, hawa ni watumishi wa Mungu, hawa ni yani, kwa namna ya duniani huku unaweza ukasema kwamba hawa ni watakatifu na wateule wa Mungu, lakini nitashangaa sana ambapo nikifika kule na nisiwakute. Hilo litanishangaza sana. Lakini kitu cha tatu nitashangaa sana kwamba na mimi nimefika. Amina.
Amen.
Akasema hivyo vitu vitamshangaza sana. Lakini kwa nini vimshangaze? Vitaweza kumshangaza kwa sababu wanadamu na taswira za huku duniani ziko tofauti na taswira za Mungu. Mtizamo wa huku duniani ni tofauti sana na mtizamo wa Mungu. Huku duniani tunafikiri kwamba wale wanaoshinda sana kanisani ndio wako vizuri sana, au wale ambao tunadhani wanatuongoza katika makanisani ndio wako sawa sawa sana. Lakini neno la Mungu linatuambia wote mmepotea, wote mmepotoka, hakuna hata mmoja aliye sawa sawa. Lakini pia tunamuona Yesu, watu wakaanza kumsema, tunaona anashinda na malaya, anashinda na watu ajabu ajabu, yani yeye makundi yake yani ndio wale jamaa fulani hivi nini. Sasa huyu tunategemea kwamba basi huyu kwa sababu ni mtumishi wa Mungu awe na marafiki fulani, awe anaongea na watu fulani, awe ana namna fulani ya kukaa. Hiyo yote ni mitazamo na fikra za huku duniani. Lakini Mungu anasema alikuja kukitafuta kile kilichopotea. Alimtoa mwanawe wa pekee kwa sababu yeye ndio anajua njia ya kuweza kumfikia mtu. Sasa leo unaweza ukaona mtu anahubiri, unaweza ukaona mtu anafanya anavyovifanya, lakini kwa mitizamo ya kwake anashindwa kufanikisha na kufikia malengo. Kumbe lengo kuu huku duniani sasa ni nini? Lengo kuu chini ya jua, upo wewe ndugu yangu unayenitizama. Lengo kuu upo hapa duniani ili kutimiza makusudi ya Mungu. Kwa Kinyakyusa tunasema to fulfill the will of God. Hallelujah. To fulfill the will of God. Kutimiza mapenzi ya Mungu. Haijalishi uko na mazingira gani, haijalishi leo unajiona duni kwa kiasi gani, haijalishi unajiona haufai kwa kiasi gani. Alafu sasa kibaya zaidi, wengine wanajaribu kuongeza maarifa zaidi ili wakizani kwamba wanaweza kumpendeza Mungu. Na kuhakikishia ndugu yangu, hauwezi kumpendeza Mungu. Kumpendeza Mungu ni kuangalia Mungu anataka nini kwako, lakini sio kujitahidi kwa maana ya kwako. Kuna kujitahidi kwa kujipigania wewe, lakini kuna kufanya mapenzi ya Mungu. Mungu amesema nini? Mungu anataka nini? Ufanye nini kwa wakati husika, kwa wakati uliopo. Kwa kutimiza mapenzi ya Mungu ni jambo la msingi sana. Vinginevyo tutabaki tunapiga sarakasi sana na tukizani kwamba tunamuona Mungu lakini hatumuoni Mungu. Lakini mimi nataka nikuhakikishie kwamba, nataka nikuhakikishie ndugu unayenitazama, Mungu ni halisi. Mungu ni halisi na anafanya kazi kwa viwango vya uhalisi, na Mungu anaongea. Unaweza ukahisi kwamba Mungu haongei, unaweza ukahisi kwamba hivi ni vitu vya kufikirika, ni vitu vya kuzanilika, lakini nikwambie Mungu yupo na Mungu ni halisi. Mungu akisema nitakuponya, Mungu anaponya.
Mungu akisema nitakubariki, Mungu anabariki. Mungu akisema nitakuinua, Mungu anainua. Sasa haijalishi uko na mazingira gani. Wengine wako wanajiangalia kwamba okay, yani hata mimi Mungu anaweza akaniponya, hata mimi Mungu anaweza akanibariki, hata mimi Mungu anaweza akanitumia, hata mimi. Ukijiangalia unaweza kuona ni mtu ambaye hufai na ustahili, lakini Mungu yupo kwa ajili yako wewe, na anasema anakiinua kile kinyonge ili kuvifisha vile vinavyojidhania kwamba vina nguvu. Sasa Mungu ni halisi. Kwa uhalisia wake Mungu anafanya, anategemea moyo wako unawezaje kuona kwamba na kuamini kwamba Mungu yupo na Mungu ni halisi. Sasa usitumie mbinu nyingi sana. Siku za leo unaona familia nyingi au watu wengi wanatumia maarifa mbalimbali. Unaweza ukaona huko mitaani vibao vingi, mganga wa kienyeji sijui nini nini. Na siku hizi watu wamejigundulia, wanasema wanaenda kuwaona wataalamu. Ukiangalia hata waimbaji wa Bongo Flava wanasema unawezaje kufanya mziki bila kuwaona wazee, bila kuwaona wataalamu? Lakini mimi nikuhakikishie hivyo vitu ni vya muda tu fulani, alafu vinazima. Lakini Mungu ni halisi na kusudi lake la wewe kuwepo litaendelea kudumu, litaendelea kuishi, litaendelea kusimama. Sasa ndugu yangu naye nisikiliza, pengine unasikia hii sauti unaichukulia rahisi rahisi, lakini hii ni sauti ya Mungu, na Mungu anapokujilia shika na kutii uweze kunyenyuka. Usirudi nyuma, wala usijidharau, wala usijione kwamba wewe ni duni sana, hauwezi ukafanya mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni halisi na Mungu yupo na haupo kwa bahati mbaya. Yaani haupo kwa bahati mbaya, upo kwa kusudi la Mungu, upo kutimiza, kukamilisha mapenzi ya Mungu. Hakuna aliyezaliwa kwa bahati mbaya. Kuna mtu anasema mimi wana tu, sijui mama alipita huko, sijui nini ndo nikazaliwa mimi, sijui hata babangu simjui. Haijalishi, vyovyote ulivyo, vyovyote ulivyo, upo kwa ajili ya kutimiza mapenzi ya Mungu. Ili neno liwe jema kwako, likujenge, likuimarishe, likuvushe na ufanikiwe kutimiza mapenzi ya Mungu. Utaona nimekuambia kwamba yule mtumishi nilikuwa nakupa mfano kwamba amesema nitashangaa sana hata nisiowategemea kule nitawakuta. Sasa haijalishi watu wanakuonaje, haijalishi wewe unajionaje, lakini jua kitu kimoja, upo kwa ajili ya kutimiza mapenzi ya Mungu. Upo kwa ajili ya kukamilisha kusudi la Mungu. Sasa kuanzia leo ninaomba uendelee kutafakari na kusikiliza Mungu amekusudia nini, kwa nini wewe upo duniani. Mwingine anaweza kajiona ni duni sana, anajiona kwamba yani sasa mimi kwenye maisha yetu, oya mwanangu, yani mimi ndio hivyo, yani hivyo hivyo. Hivyo hivyo mwanangu, hivyo hivyo. Mungu ana makusudi na wewe. Hivyo hivyo ulivyo, Mungu ana makusudi na wewe. Dadangu nikwambie, hivyo hivyo ulivyo, Mungu ana makusudi na wewe. Yaani hata ukijiona kwamba da, yani sasa mimi maisha yangu nisipopita hivi na hivi, maisha hayaendi. Nisipofanya hivi na hivi, maisha hivyo hivyo ulivyo, Mungu ana kusudi na wewe. Usijidharau, usijione mnyonge, usijione hufai. Sawa, jamii inavyokuchukulia, lakini Mungu anavyokuchukulia ni tofauti. Jamii inaweza kukuona kwamba huna maana, ni mtu uliyekosa maadili, ni mtu hufai. Ukienda kanisani wanaweza kukutenga, wakakukalisha viti vya nyuma kabisa. Hao ni wanadamu, lakini Mungu ana kusudi kamili na maisha ya kwako. Usiogope. Kuanzia leo anza kusikiliza, anza kuwaza Mungu anataka ufanye nini. Mungu ni pendo. Mungu anawapenda watu wote. Mungu hajawahi kubagua eti huyu ni Muislamu, huyu ni Mkristo, huyu ameokoka, huyu hajaokoka, huyu ni malaya, huyu ni kahaba, huyu ni mwizi, huyu ni... Mungu hana hizo. Kwa hiyo hivyo hivyo ulivyo, lakini Mungu anakusudi na wewe. Ninaamini, nina uhakika siku moja tutakutana pale mbele za kiti cha Baba tukimtukuza. Haleluya. Mungu akubariki sana. Mungu awabariki sana. Mungu ana makusudi na nyie. Kuanzia sasa anza kuwaza, anza kufikiria, kumbe Mungu unanipenda, kumbe Mungu ana makusudi na mimi, niwe na maisha mazuri, niwe na kila kitu kizuri, niwe mtu wa thamani, niwe mtu mwenye heshima, niwe mtu mwenye kupendeza, niwe mtu mwenye kufaa. Hakuna mtu aliyeweza kujipigania maisha yake hata siku moja akafanikiwa hata kuongeza urefu wa siku moja. Kwa hiyo maisha yetu yako mikononi mwa Mungu. Hatua zetu tunavyoishi, vyovyote tunavyopambana ni mikononi mwa Mungu. Unaweza ukawaza, nisipofanya hiki na hiki siwezi nikala, nisipofanya hiki na hiki siwezi nikaenda nikasonga mbele, lakini Mungu ana kusudi na maisha ya kwako. Anza kufikiria Mungu kwa nini amekuleta duniani. Wewe ni mtoto, wewe ni kijana, wewe ni mzee, fikiria kwa nini upo. Haijalishi, unaweza ukaona kwamba labda umepoteza muda mrefu, umri wako unaenda jioni. Hivyo hivyo ulivyo, Mungu amekubakiza mpaka leo.
Ana kusudi na wewe na upo kwa ajili ya kukamilisha mapenzi na makusudi ya Mungu. Haijalishi maisha uliyopita, haijalishi njia ulizopita, Mungu ana makusudi na wewe. Lakini pia natamani niongee kitu kimoja kwa habari ya kanisa. Kanisa la Mungu libaki kuwa kanisa la Mungu. Sarakasi nyingi ambazo zinaendelea ndani ya makanisa, chunga sana, chunga sana. Wewe ambaye umekuja kanisani, unafanya sarakasi zako, unafurahia, unaona kwamba unaweza ukaishi kwa namna unayotaka wewe, unaweza ukamcontrol mchungaji, unaweza ukacontrol wazee wa kanisa, unaweza ukacontrol vijana wakafanya uharibifu, unaweza ukacontrol watu wakashindwa kutimiza mapenzi na makusudi ya Mungu. Ninakuonya, huo mchezo acha, huo uchawi acha, kwa sababu Mungu ana makusudi na watu wake. Acha michezo michafu ndani ya nyumba ya Mungu. Acha michezo michafu ndani ya nyumba ya Mungu. Ni kweli umejificha kwenye kichaka ambacho pengine watu wengine wanaweza wasikuone, lakini Mungu anakuona. Umejificha kwenye kichaka ambacho umewachezea watu, umecontrol mpaka kanisa la Mungu, unamcontrol mpaka mchungaji, unaanza kumuendesha mchungaji, unaangalia kwamba yeye afanye nini au ahubiri kitu gani au asikipitishe kitu gani au asifanye kitu gani, vijana wasifanye kitu gani au wasihubiri kitu gani. Sikiliza, huo mchezo umefika mwisho. Acha. Mungu hapendi, Mungu hapendi, na Mungu anakuonya. Hii ni sauti ya Mungu. Acha huo mchezo. Tena tu naweza nikakushauri ushauri wangu mzuri tu ambao unaweza ukakusaidia usikupe shida sana. Ondoka hapo mahali. Achana na nyumba ya Mungu. Kacheze hiyo michezo na wachezaji wenzako huko. Achana na kuchezea kazi ya Mungu. Acha kabisa hiyo michezo. Uchawi hauna maana. Umefanikiwa vingapi? Sawa, tunajua umeharibu sana nyumba ya Mungu, umepoteza sana watumishi wa Mungu ndani ya kanisa, umeharibu, umefanya uharibifu, vijana wanakosa ujasiri, wanajikuta kama hawana hamu ya kumtumikia Mungu, wanajikuta sasa wamekuwa watu wa mitindo mitindo tu kanisani, lakini kumbe wewe ndio kusudi. Acha huo uganga, acha huo uchawi, hautakufaidisha chochote. Na ukiendelea, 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 ninakuonya, acha. Mungu hataki hiyo michezo. Mungu amechoka na hiyo michezo. Acha kumtumia mtumishi wa Mungu, acha kuwatumia wazee wa kanisa, acha kutumia mazingira. Yaani michezo yako yote iko wazi, Mungu anakuona. Acha hiyo tabia. Lakini niwaambie na nyie wachungaji, hebu wachungaji na nyie mjichunguze. Upo kanisani ni sawa, uko na mama mchungaji ni sawa. Hata wewe mama mchungaji unakaaje na mume wako? Au kwa sababu tu amekuwa na nafasi ya kichungaji basi naona unajikuta kwamba unasikia kumiliki na kutawala. Sikiliza, huyu ni mtumishi wa Mungu, yuko hapa kutumika, sio kutumikiwa. Tabia ya watumishi wa Mungu wachungaji kusikia kama nyie ndo wa kuabudiwa na kutumikiwa. Acheni na nyie hiyo michezo, hiyo michezo haifai. Mungu anakasirika kwenye kazi yake. Yaani inakuwaje wewe mchungaji baadaye wewe kuwa mfano wa kutumikia wengine, wewe ndo unataka utumikiwe? Yaani wewe ndo unahisi kwamba okay, mimi mnifanyie hiki na hiki, msipofanya hiki na hiki hapa kanisani lele lele. Hiyo michezo acha, tafuta kazi nyingine ya kufanya. Hata wewe ambaye upo kanisani lakini unadhani kama uko kanisani, lakini kumbe uko kwenye dini tu na mifumo yako ambayo wewe unadhani kwamba uko sawa, unamtafuta Mungu. Sikiliza, achana na hizo tabia, acha kuhangaika kumtafuta Mungu. Mungu ana makusudi na kila mtu. Tafuta kusudi la Mungu kwenye mahali hapo. Hiyo madhabahu Mungu amekuweka, kusudi lake ni nini? Amekuweka hapo sio kwa bahati mbaya, sio amekuweka hapo ili tu ufuatilie, ufanye vitu kwa utaratibu fulani, umfurahishe askofu wako, umfurahishe sijui nani, umfurahishe sijui nani, amekuja huyu mzee wa kanisa, amekuja mtu tu ana vihela, basi wewe chukua nafasi hii ili niendelee kukushikilia. Sikiliza, msikilize Mungu. Acha michezo hiyo kwenye kanisa. Kuna vyombo Mungu ameviweka, mnavikanyagia. Mnavikanyagia. Ndio maana leo naona makanisa yamekuwa mengi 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 mengi, na Mungu ana, yani sasa itakuwaje? Mungu anaweka kitu ndani ya mtu, anatamani hicho kitu kitumike mahali hapo, anategemea wewe mchungaji sasa ubusti kazi, ubusti huduma ya Mungu isonge mbele, lakini unaanza kuona kwamba huyu anavyokuja huyu ni kama anataka kuniharibia huyu. Huyu mbona kama anakuja spidi sana. Alafu sasa unakuta na hao wachafuzi sasa wamesha kuingia hapo, uganga umeshapita hapo, unashindwa kuelewa la Mungu ni lipi na la kwako ni lipi. Unabaki unatimiza mapenzi ya wanadamu baada ya kutimiza mapenzi ya Mungu. Acha hizo tabia, acha. Mungu anakuonya, acha. Wewe ni mchungaji, wewe ni nabii, wewe namna yoyote ulivyo, Acha kupenda kuabudiwa. Wa kuabudiwa ni huyu mmoja. Sasa wewe uko hapo ni kibarua tu. Sasa kama wewe ni kibarua, jua kibarua chako unatakiwa utembee vipi. Achana na mazingira ya kusema hivi hivi, mimi unajua mtumishi wa Bwana sijui. Acha hizo. Acha, mimi nakuonya, acha hizo. Tafuta Mungu kwa nini amekuweka hapo. Fanya mapenzi ya Mungu. Haijalishi mazingira yanakutisha kwa kiasi gani. Ni bora ukabaki na waumini wawili ambao Mungu amewakusudia kuliko ukakusanya kundi kubwa ambalo halikufaidii chochote. Unafanya kazi ya bure, unajichosha, utachoka sana. Ni kweli unaweza kuona kwamba una faida na nini, leo umejenga nyumba, umepata kagari, umepata sijui nini, mambo yanaendaenda, lakini Mungu ndo alichokusudia. Mungu anaangalia kusudi lake alitimize. Mungu amemweka kila mmoja kwa kusudi lake. Mungu anatenda kwa kusudi lake na kwa namna yake. Tuache michezo ya kutafuta namna nzuri ya kujitengenezea, kuwapendeza wanadamu. Unajua sasa huyu mzee wa kanisa nikiongea hivi hata nielewa, unajua ataondoka, unajua sasa mafungu ya 10 hapa yeye atapungua sijui. Achana na hizo, fanya mapenzi ya Mungu. Na Mungu baraka zake ni kuu sana kuliko unavyofikiria. Leo sawa, unaona wamekusaidia, wamefanya hiki, wamefanya hiki, una tugali tuwili tutatu, unaona ni kanisa, haleluya. Sikiliza, Mungu ana uwezo wa kukubariki ukatembelea hata ndege. Kaa kwenye kusudi la Mungu, timiza mapenzi ya Mungu. Usiache kusubscribe channel yetu ya Njia Media, na utaendelea kubarikiwa, utaendelea kujifunza mambo mengi, utaendelea kujua mambo mengi. Mimi ni mtumishi wako Mchungaji Samuel Magehema. Karibu, kwa heri kwa sasa.